Jambo na karibu JC TV kutoka Johannesburg nchini Afrika Kusini. Karibu kusikiliza yaliyojiri leo Jumanne Julai 21, 2026. Tulionayo hii leo: mapigano makali yaripotiwa Point Zéro, Kivu Kusini. Jenerali Eddy Kapend amuru wanajeshi kuondoka katika mgodi wa madini. Na Corneille Nangaa kataa mazungumzo yanayopendekezwa na Kinshasa. Kuna hayo na mengine mengi. Naitwa Abedi Jean de la Croix, karibu. Na sasa tuangazie kwa kina taarifa zetu. Corneille Nangaa amekataa uwezekano wowote wa kufanya mazungumzo na serikali ya Kinshasa, akituhumu kwa kuwa danganyifu na ambayo kamwe haitekelezi ahadi zake. Katika video iliyosambazwa na timu yake, Corneille Nangaa amesema kuwa hana imani na mazungumzo yanayopendekezwa na mamlaka ya Kinshasa, akidai kuwa serikali hiyo imekuwa ikishindwa kuheshimu ahadi zake mara kwa mara. Nangaa alisisitiza kuwa suluhisho la matatizo yanayoikabili Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo haliwezi kupatikana kupitia kile alichokiita makubaliano ya kinafiki, bali kupitia hatua za vitendo na mageuzi ya kina ya taasisi za dola. Kwa mujibu wake, mustakabali wa nchi unategemea kujengwa kwa jeshi imara lenye uwezo wa kuzuia vitisho, jeshi la polisi linalolinda wananchi, mfumo wa haki ulio huru na usioingiliwa, pamoja na utawala wa umma unaofanya kazi kwa ufanisi. Kauli hiyo inakuja wakati juhudi mbalimbali za kutafuta suluhisho la kisiasa na kurejesha amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zikiendelea kujadiliwa na wadau wa ndani na nje ya nchi.
Les génocides, les pogroms, les sanglants affrontements intercommunautaires et les discours de haine qui ont ôté à notre région son supplément d'humanité sont autant de manifestations de la faillite de l'État. La solution n'est ni de se morfondre dans les lamentations, ni de se complaire dans la pieuse pudibonderie confessionnelle. Elle n'est pas non plus dans un dialogue ou dans des compromis hypocrites avec un manipulateur menteur qui ne respecte jamais ses engagements. La solution est dans l'action, dans la refondation de l'État, dans la construction d'une armée qui dissuade, d'une police qui protège, d'une justice qui régule et d'une administration qui gouverne au mieux. La paix, et c'est très important, la paix, tout le monde en parle, mais la paix a un prix. Savoir faire la guerre n'est pas, la paix ne s'octroie pas, la paix se gagne, la paix se construit, la paix se consolide et elle se mérite. Chacun en a en conséquence la responsabilité. Telle est la déclinaison de la responsabilité qui est condamnant à chacun des jeunes Congolais. Vous êtes l'espérance de l'Église et de la nation. Vous êtes la génération qui peut briser les chaînes du tribalisme, qui peut ouvrir les chemins nouveaux, qui peut bâtir une société où l'amour triomphe sur la division. Ne laissez personne vous voler votre espérance. Ne laissez personne vous convaincre que vous êtes trop jeune pour changer les choses. Vous êtes forts, vous êtes nombreux, vous êtes porteurs d'un avenir, car vous êtes la lumière du monde.
Kwingineko ni kwamba muungano wa upinzani wa C64 wasitisha maandamano ya Julai 22 mwaka huu. Muungano wa upinzani wa C64 umetangaza kusitisha maandamano yaliyokuwa yamepangwa kufanyika tarehe 22 Julai mwaka huu baada ya kupata dhamana kutoka kwa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki na madhehebu mengine kwamba katiba ya nchi haitobadilishwa. Katika taarifa iliyotolewa Julai 20, 2026, viongozi wa muungano wa C64 walisema wameamua kusitisha maandamano hayo kwa kufuata ombi la ushirikiano wa CENCO na ECC ambao umehakikisha kuwa hakuna mpango wa kufanya mabadiliko katika katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, muungano huo umesisitiza kuwa hatua hiyo haimaanishi kusitisha uangalizi wao wa kisiasa.
C64 imewataka wanachama na wafuasi wake kuendelea kuwa macho na kubaki katika hali ya utayari wa juu ili waweze kujibu haraka endapo kutatokea hatua yoyote itakayokwenda kinyume na ahadi iliyotolewa kuhusu katiba. Muungano huu umeeleza kuwa utaendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa hali ya kisiasa nchini kabla ya kutangaza msimamo mwingine kuhusu hatua zitakazofuata.
Sur Félix Tshisekedi et son régime. La C64 prend cette position fort du crédit moral des pères de l'Église et met en garde le pouvoir de tout acte de provocation par toute nouvelle mesure allant dans le sens de la poursuite du processus de changement de la Constitution, notamment la promulgation de la loi sur le référendum. La C64 rappelle que les Congolais attendent des décisions concrètes, un calendrier clair et des actions conformes aux engagements publiquement annoncés. En conséquence, la C64 maintient l'ensemble de ses structures et le peuple congolais dans le pays et dans la diaspora en état de mobilisation et d'alerte maximale. Si le dialogue national inclusif n'est pas officiellement convoqué au plus tard le 15 août 2026, ou si les engagements annoncés demeurent sans traduction concrète, la coalition en tirera toutes les conséquences politiques et appellera le peuple congolais, dans le strict respect de la Constitution et de l'ordre de la République, à reprendre les actions citoyennes pacifiques nécessaires à la défense de l'ordre constitutionnel, de la démocratie, de l'état de droit et de l'avenir de la nation. Fait à Kinshasa le 20 juillet 2026, le Présidium.
Tuelekee mkoani Lualaba. Huko tunaambiwa kwamba kamanda wa kanda ya kijeshi ya 22 Jenerali Eddy Kapend ameamuru kuondolewa kwa wanajeshi waliokuwa wakihudumu katika eneo la mgodi wa Kisankala mkoani Lualaba. Agizo hilo lilitolewa mwishoni mwa wiki iliyopita katika utekelezaji wa maelekezo ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanayokataza rasmi uwepo wa vikosi vya jeshi katika maeneo ya uchimbaji madini. Uamuzi huu unaonyesha dhamira ya mamlaka ya serikali ya kuimarisha usimamizi wa sekta ya madini na kuhakikisha shughuli za uchimbaji zinafanyika kwa kuzingatia sheria zilizowekwa. Serikali imekuwa ikisisitiza kuwa wanajeshi hawapaswi kuhusishwa na shughuli za migodi ili kuepusha migogoro ya maslahi, kuimarisha uwazi na kulinda rasilimali za taifa. Mamlaka husika zinaendelea kufuatilia utekelezaji wa agizo hilo huku zikisisitiza kuwa marufuku ya uwepo wa wanajeshi katika maeneo ya migodi itatekelezwa kikamilifu katika maeneo yote ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Toute l'expérience scientifique et opérationnelle, je dois la mettre à la disposition de tous ceux que l'histoire aura appelé à participer pour la construction de la patrie. D'une pierre deux coups, je suis le commandant région militaire, je suis le chef des soldats de l'espace du Grand Katanga. Il est interdit effectivement qu'il y ait des militaires, pas seulement dans les sites miniers artisanaux, mais tous les sites miniers. La question, c'est de savoir qui a suivi l'autre. Les soldats vivent en brousse pour vous protéger, pour défendre la République. Mais vous créez des sociétés de mines dans cette brousse-là. Il se pose une question. Si vous, journaliste, vous êtes assez capable de comprendre, je fais quoi? Vous demandez à votre armée de rester dans des hôtels enfermés ou de rester dans des brousses pour vous protéger. Et quand vous creusez des mines, vous allez là où ils sont. À l'époque de la guerre des 6 jours, de l'aéroport jusqu'en Zambie, c'était la brousse, c'était plein de soldats, parce qu'il fallait protéger la nation. Et les soldats sont là. Mais aujourd'hui, c'est toute une grosse société qui commence ici où nous sommes, jusqu'en Zambie. Je fais quoi? Où est-ce que je dois mettre les militaires? Mais il est interdit aux soldats d'aller dans des mines, perturber la production. Seulement, nous devons prendre des dispositions correctes. Qu'est-ce que je dois faire, moi, comme commandant? Je dois sécuriser la patrie avec les mêmes soldats. Pas en les mettant dans la maison, mais en les déployant sur tous les espaces susceptibles d'être envahis par l'ennemi. Vous comprenez le dilemme? Mais l'ordre du gouvernement est clair.
Je suis ici ce matin, je viens de donner instruction pour que tous les militaires qui sont dans le site, comment on m'a dit, Kisankala, on m'a dit qu'il y avait des soldats, j'ai donné instruction ce matin, les camions sont partis, on est en train de dégager tout le monde, c'est interdit. Mais ne venez pas chercher des militaires. Les militaires, c'est vous qui les invitez.
Exact.
Lorsque vous avez des conflits, vous voulez voler les mines d'autrui, vous voulez casser les machines d'autrui, c'est vous qui allez chercher les soldats qui sont en brousse pour venir protéger ce que vous gardez. Donc, interdisez-vous d'inviter les militaires dans vos affaires. Moi, je retire mes militaires, je les mets là où ils doivent travailler pour la République.
Tunaendelea kukusogezea taarifa zetu. Mapigano makali yameripotiwa kuendelea katika muhimili wa Point Zéro, Kivu Kusini, huku waasi wa AFC M23 wakidaiwa kuendelea kusonga mbele baada ya kuyasukuma nyuma majeshi ya serikali. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya ndani, mapigano hayo yalianza jana Jumatatu majira ya saa 10 jioni na kuendelea hadi usiku wa manane. Vikosi vya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vikisaidiwa na wapiganaji wa Wazalendo vilipambana dhidi ya waasi hao. Na sasa tuangazie swala la Ebola Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika juhudi za kuimarisha mapambano dhidi ya ugonjwa wa Ebola, shirika la mpango wa chakula duniani WFP linaendelea kuhakikisha utoaji wa chakula kila siku kwa timu zinazohusika moja kwa moja na kuwahudumia wagonjwa wa Ebola huko Mongbwalu wilayani Djugu katika mkoa wa Ituri, hatua inayochangia kuimarisha juhudi za kudhibiti ugonjwa huo. Jeremia Sani Kyaweri na ripoti kamili.
Chakula hicho chatolewa kwa waathirika wa virusi vya Ebola, madaktari, waganga na wasaidizi wa madaktari katika vituo vya tiba vya Ebola CTI, kwa nyongezo ya nguvu kwa wale wanaofanya kazi mbalimbali katika harakati hizo za kupiganisha maradhi ya Ebola. Osta Samba Galwa yuko katika mji mdogo wa Djugu.
Ituri umekumbwa na magonjwa ya Ebola tangu miezi 2 sasa hiyo, na tuliona wakati mmoja fulani watu ambao walikuwa wakitumika walikuwa wanakosa kitu cha kukula. Majuma chache tukaona shirika ulimwenguni linaogawa chakula limefika na kushimika mafika mbalimbali, na watu wameendelea kupata chakula, hata watu wa moja wa moja, haiko watu wote, kwani nilikuwa jana nilikuwa natembelea watu ambao wametumika katika mahali za kuzika watu ambao wamekufa na Ebola, watu wa AIDS, ukiona watu ambao wameenda zika watu ambao wamefariki, kunyangua maiti, kutia maiti, kupeleka huku kwenye kaburi. Inaomba watu wale vile wapate chakula, inaomba watu wale wa AIDS wao vile washughulikie.
Mashirika za kiraia katika mkoa wa Ituri zikisema kinachohitajika ni kuona shirika la WFP kueneza msaada wake kwa wagonjwa wote pasipo ubaguzi. Dieudonné Losa ni kiongozi wa mashirika wananchi katika mkoa wa Ituri.
Ni kweli tumesikia ya kwamba PAM pia iko naleta chakula kwa wale wanaoathirika na ugonjwa wa Ebola na wale na wasaidia wenyewe wanawasaidia, lakini tumefikiri ya kwamba PAM ilikuwa kwa wakati mwingine kusaidia wakimbizi. Huko wakimbizi wengine wako hapa kwa Ituri hawasaidiwi, hawapatake msaada tena ya PAM. Leo msaada ya PAM inakuwa juu ya kusaidia wale wanaogonjwa Ebola na wenyewe wanawasaidia kama waganga ama watu fulani fulani. Sisi kitu cha kusema kwa hiyo hatuna kwa sababu chakula ya PAM sio chakula ambaye inaweza kusaidia sana kwa wakati kama huu. Kwa sababu gani? PAM inaleta chakula aina moja na mgonjwa hawezi akakula tu chakula ya aina moja. Ndio maana nafikiri hiyo mambo ili haiwezi kuwa kabisa ya kutusaidia sana. Lakini kwa nini PAM inaweza saidia wale wanaogonjwa tu wenyewe na wagonjwa Ebola na hawezi saidia wengine wagonjwa? Wagonjwa sio tu wale wa Ebola peke yake, kuna wagonjwa wengine nao pia wanaweza saidiwa kama PAM anaweza toa chakula kwa wagonjwa, ikiwa kwa wagonjwa wote, hapana kuchagua wagonjwa. Na ya pili, tungetamani kama kuko chakula wanapesha leta kwa wagonjwa, isikuwe tu chakula aina moja.
Upande mwingine, Kasereka Mawaya akiwa mtaalamu wa afya akiwa pia na kituo chake binafsi kia afya katika mji wa Bunia ameambia idhaa hii ya Kiswahili kuwa chakula hicho kitaweza kusaidia waathirika wa Ebola kutoweza kuambukiza mara nyingine wakati watakapoandaa shughuli mbalimbali.
Kiukweli amana yenyewe ni vizuri sana, kwa sababu najua kama serikali inaenda kuwakumbuka raia na waathirika ya magonjwa ya Ebola haswa, pamoja na itakuwa ni bora sana, kwa sababu itakuwa kukimbiza njaa na kuweza Kuwalisha watu vizuri ili waendelee kuwa na afya nzuri.
Na unaoga kwamba huenda raia watatathmini vibaya vyakula hivyo ikiwa maradhi itaendelea.
Kiukweli, unajua maradhi kukomeshwa hapa nyumbani Bunia, inabidi kwanza raia waweze kushika vema utaratibu unaowekwa na shirika la afya, na endapo kama raia vema utaratibu ya kuosha mikono na kuweza kufanya usafi nyumbani, itaweza kuleta matatizo na huenda kabisa itakuwa ni vibaya sana. Lakini raia wanahimizwa kila kukicha katika vituo vya afya na hata kwenye jiji kuweza kuwashauri na kuweza kufanya usafi ili wasiweze kuathirika na magonjwa ya Ebola.
Wakati huo huo, shirika la PDF katika mkoa wa Ituri likiridhika kwa msaada huo ambao umetolewa na shirika la vyakula duniani WFP, huku likiomba msaada huo kuenea katika maeneo mbalimbali mkoani Kivu Kaskazini na Ituri. Kumbuka kwamba sio mara ya kwanza shirika la chakula duniani linaendelea na shughuli ya msaada ya vyakula kwa wale waathirika wa magonjwa ya virusi vya Ebola katika mkoa ya Kivu Kaskazini kama vile vile na mkoa wa Ituri, huku waathirika wakipata msaada ya vyakula ya kuleta nguvu na baadhi yao huwa wakiendelea pasipo wasiwasi yoyote.
Na kule nchini Burundi, tume kuu ya uhamiaji nchini Burundi imetoa wito kwa raia wote wa kigeni wanaoishi nchini humo kupata kitambulisho cha mgeni ambacho kitakuwa cha lazima kufikia tarehe 30 Septemba 2026. Tangazo hili limeleta maoni mseto miongoni mwa wageni wanaoishi katika nchi ya Burundi.
Sawa ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Juma Shabani, napatikana hapa Burundi, Bujumbura. Mimi ni mkaaji wa Kongo, nyumbani kwetu ni Kongo, lakini kwa sasa naishi hapa Burundi, Bujumbura. Na kufuatana na swala ambayo imetolewa na Commissariat General de Migration ya hapa nchini Burundi ya kusema kwamba sisi wote wageni tunatakiwa tupate makarte d'identite etrangere. Naona kama swala hiyo sio mbaya zaidi, ni swala nzuri, kwa sababu kila mgeni ambaye anayeishi katika nchi ambayo sio ya kwake lazima kwa kweli aorozeshwe, lazima awe na carte d'identite etrangere, ajulikane kwa serikali ya hiyo nchi anayoishi hemo, kama yeye ni mkaaji wa wapi, ni nani. Hiyo hali kama hiyo sio mbaya, ni hali nzuri, ni maamuzi kabisa mazuri kwa serikali yetu ya hapa Burundi, ni maamuzi ya mzuri. Lakini ningeomba tu serikali yetu ya Burundi iweze kutusaidia kitu fulani. Naona tarehe ambazo wameweka za sisi wageni kupata hizo dokima, wanaweka tarehe 30 za mwezi wa munane ndo mwisho. Tarehe 30 za mwezi wa munane ndo mwisho wa sisi wageni kutafuta hizo dokima ku biro ya Commissariat General de Migration. Tungeomba serikali yetu ya hapa Burundi isogeze miezi hata mbili hapo mbele. Tungeomba waweke mwezi wa kumi na hata tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka wa 2026 ndo ziwe tarehe kamili za mwisho kabisa kwetu sisi wageni kutafuta hizo dokima ambazo zinaitwa carte d'identite etrangere, kwa sababu walio wengi hapa Burundi hawana makazi, na kwa kupata hizo hela za kutafutisha hizo dokima itaomba kidogo. Kwa hiyo tungeomba serikali ya Burundi isogeze tarehe mbele kidogo, ili watu wajipange na tujiorozeshe sisi wote kwa jumla tupate hizo carte d'identite etrangere. Hiyo ni pendekezo yangu kwa serikali yetu ya Burundi, ikiwa kama inaweza tusikiliza ni vizuri sana. Asante. Mimi naitwa kwa majina ya Juma Shabani, niko hapa Burundi. Asante.
Sawa, nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Asende Dina. Mimi naishi hapa Burundi, lakini nyumbani kwetu ni Kongo. Kufuatana na swala la Commissariat General de Migration kuhusu kwamba sisi wageni wote tunaopatikana hapa nchini Burundi Kupata carte d'identité étrangère. Naona kwamba swala hilo sio mbaya bali ni nzuri sana, lakini tungeomba serikali yetu ya nchini Burundi iweze kutupunguzia hela za kulipa kwa sababu wageni walio wengi hawana makazi. Na kingine tungeomba serikali yetu ya Burundi iweze kusogeza tariki za sisi wageni kupata carte d'identité étrangère kwa mbele kidogo. Asante.
Na mwishowe kabisa, kama unavyofahamu, gumzo kwa sasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kuhusu marekebisho ya katiba. Hili swala la kurekebisha katiba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limewagawa Wakongomani. Kuna wamoja wanaunga mkono, wengine wanapinga, na kila kundi linaleta sababu zake. Mimi nilipata fursa ya kufanya mahojiano na Asukulu Itabelo Ebolo Ngabohimo. Yeye ni mchambuzi wa maswala ya kisiasa. Nilitaka nipate mtazamo wake, yeye yuko upande gani? Karibu kusikiliza mahojiano yetu ambayo nilifanya naye hivi karibuni. Hili swala la marekebisho ya katiba limegawanya Wakongomani. Kuna wamoja wanapinga, wengine wanaunga mkono. Nataka nipate mtazamo wake, yeye yuko upande gani? Anaunga mkono marekebisho ya katiba au anapinga? Na kama anaunga kwa sababu zipi? Na kama anapinga vile vile atatuambia kwa sababu zipi. Ujambo na karibu kwenye mahojiano.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwa sasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari ambayo inazungumzwa na watu wengi ni kuhusu marekebisho ya katiba. Kwa upande wako unatathminije au nini mtazamo wako kuhusiana na marekebisho ya katiba ambayo Rais Felix Tshisekedi ameanzisha mchakato huu kwa sasa?
Asante sana kwa hilo swala, na ni swala ngumu kwa wakati ambapo tunayoipitia kama vile nchi. Nchi iko katika matatizo ya vita, na sasa mawazo na mwelekeo wa nchi ungekuwa kutatua tatizo la vita na sio kubadilisha katiba aidha kuikaribisha. Kwa wakati kama na huu, nafikiria nchi kama nchi na wananchi, tunachokitaka ni kuhitaji amani na usalama.
Kuna wachambuzi ambao wanasema kwamba katiba ina mapungufu, ni lazima iweze kurekebishwa. Wewe unasemaje kuhusiana na hilo?
Ni kweli katiba ina mapungufu, lakini kwa muono na gisi wanavyofikiria kuirekebisha katiba sio kama kuyagusa yale yaliyokuwa ni mapungufu, kwa sababu kuna pungufu ambalo linaongelea kwamba rais ambaye yuko kwenye madaraka anaondoka wakati kumechaguliwa mtu mwingine, na hiyo inawapa marais na fursa ya kukaa kwenye madaraka pasipokuwa ile haki ya kuishi kwenye madaraka. Lakini sehemu kama hiyo inaweza ikaguswa kusema kwamba muhula ukawa umeishi, rais aondoke na kuingia mtu mwingine. Hiyo kwanza ni rekebisho nzuri, lakini pia kuna vipengele vizuri ambavyo havifuatiliwi na sio kwamba tufuatilie vile vilivyokuwa vibaya tu. Katiba yetu ina ile artikle ya pili ambapo inaongelea maswala za sosiale wa Wakongomani aliguswi, ambalo ni nzuri sana kuzidia katiba zingine zote, kwani tungewakubalia aweze kuona kwamba wanayafuatilia katiba kama vile vipengele vilivyokuwa vizuri vinafuatiliwa, baadaye tunaona hawa wabadili vile vilivyokuwa vibaya. Katiba imetengenezwa na wanadamu, ni lazima iwe inaguswa, na katiba inaguswa wakati wowote kama itumike vizuri kwa kusaidia wananchi, lakini vile vipengele vilivyokuwa vizuri havitumike kazi, kama vile vilivyokuwa vibaya havitumike kazi.
Sasa kwa wakati huu watu wanapinga marekebisho ya katiba na unasema mwenyewe kwamba katiba ina mapungufu. Ni wakati gani sasa ambao katiba inaweza kurekebishwa?
Katiba ya Kongo hairuhusu kuigusa katiba, kuipunguza aidha kuongeza wala kuiondoa wakati tupo katika vita, lakini pia inakatalia kuigusa wala kufanya lolote wakati tuko katika etat de siege. Kwa hiyo ni wakati kama vitu kama na hivi na hivyo havipo, katiba ni lazima ingeweza kuguswa, lakini sasa hivi tuna vita, kuna etat de siege, sio lazima kugusa katiba, ni lazima viondolewe hivyo tu katika uhalali wa nchi na baadaye wanaweza wakaigusa.
Bunge lilipitisha rasimu na ni kama hiyo itapelekea kuwepo na marekebisho ya katiba. Sasa tuangalie sasa, na endapo marekebisho ya katiba, marekebisho yatafanyika bila kuhusisha wadau mbalimbali wakiwemo wanasiasa wengine kutoka upande wa pili, unadhani nini kitatokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Kwanza kabisa sio kwamba nini litatokea, kwa sababu tayari lilishatokea. Tumeanza kuyaona maandamano ambayo imeandaliwa na kanisa, tumeona maandamano ambayo yanaandaliwa na C64, na pia tunaona wakina AFC M23 wanakuja na vita vikali. Kwa hiyo wanachokifanya sasa hivi kisiasa, mimi naweza nikaona ni lile ambalo wanaita politiki ya distraction, ni kama kuwa distract watu na huku wanaandaa vitu vingine ambavyo sisi hatujui. Katiba kuibadilisha sio jambo rahisi kama vile watu wanavyofikiria, aidha bunge kukaa na kusema kwamba watubadilishe, lakini ningeomba kama wafanyasiasa wangekuwa na yale maono mazuri na kupenda ile nchi kwa huu wakati wasiaongelee hayo, kwa sababu tunaona sura hapo mbele ya damu kumwangika Wakongomani.
Ushauri wako kwa Rais Tshisekedi na kambi yake ya UDPS?
Ushauri wangu kwa Rais Tshisekedi, kwanza tumempenda kama vile rais wetu, lakini kwa sasa hivi nafikiria ana muda mzuri wa kuikomalisha ile demokrasia ambayo tulikuwa tumeli. Ya, kuna mabaya ambayo ameyafanya Rais mstaafu Joseph Kabila, lakini kizuri ambacho sana tunachokipendelea ni kwa sababu ameacha madaraka na bado tunamuona yuko hai. Tunaweza tukapenda sana tumuone Felix yuko hai na pia awe mshauri, aachie mtu mwingine labda akuje kuendelesha kile ambapo yeye ameanzisha, na sana sana kukomalisha demokrasia ambapo inahitaji bado nchanga sana, inahitaji kukomalishwa, na tutaikomalisha wakati mtu unakubali muhula wangu umeisha, mtu mwingine achukue. Yule atakaye kuchukua sio kwamba avunje yote ambayo ameyafanya Tshisekedi, ana mabaya yake, kuna sehemu ameharibu, lakini kile kidogo ambacho amefanya, yule ambaye atakuja kuingiza aanzishe pale na kuendelesha mbele.
Ni Asokolo Itabilo Bulonga Boemo, mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Nimezungumza naye mawili matatu kuhusiana na mjadala ambao umeibua maswali mengi sana kwa sasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, marekebisho ya katiba. Ametoa yake, ameona. Nikushukuru sana kwa kuzungumza nami.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ni mwisho wa habari zetu kutoka JCTV. Naitwa Bedi Jean de la Croix. Kwa heri kwa leo.